Kwa jina naitwa Joyce John Karawa, ni occupational therapist au mtoa tiba kwa njia ya shughuli za kila siku na vitendo. Nafanya kazi ya hospitali ya rufaa ya Bugando na katika siku hii ya leo napenda kuwaambia wananchi kwamba tunatarajia kuwa na kongamano la watoa tiba kwa njia ya vitendo hapa Mwanza, na tutakuwa na kongamano hili litakuwa la siku tatu, lakini vile vile tutakuwa na siku moja ambayo itakuwa ni kwa ajili ya huduma kwa wananchi, vile vile kuelimisha kuhusiana na hii tiba ambayo bado ni ngeni hapa nchini, na tunatarajia kuwa na watu wa tiba hao, wataalamu hawa kutoka sehemu mbalimbali nchini ikiwemo hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya Rufaa KCMC, lakini vile vile hospitali ya Mirembe. Na hasa siku hiyo tunachotarajia kukifanya ni kutoa huduma kwa watu mbalimbali ikiwemo watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu, kwani tunatambua kwamba hakuna ambaye ana kinga dhidi ya ulemavu. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi kufika katika viwanja vyetu kesho kuanzia saa 4. Tunatarajia kwamba mkuu wa mkoa atatufungulia tukio hilo maalum na tuweze kujua ni nini hasa hawa wataalamu wanafanya kwenye mahospitali na maeneo mengine mbalimbali. Tafadhali fika ukiwa mama na mtoto ama ukiwa mama, kaka na dada, mfike mtambue hili. Na vile vile tunawakaribisha vijana ambao bado hawajajua wanapenda kufanya nini katika maisha. Unaweza ukajifunza hapo hapo ni nini hawa wataalamu wanafanya, na wewe ukaenda ukasomea katika chuo chetu ambacho bado ni kimoja, kiko hospitali ya KCMC. Kongamano letu litakuwa ni la siku tatu, lakini siku ya kwanza ambayo ni tarehe 29 kesho itakuwa ndo siku maalum kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na kutoa elimu kuhusiana na swala hili. Fika kwa ajili ya ushauri katika mambo mbalimbali kwa wenye ulemavu na wasio na ulemavu, namna gani mitindo ya maisha inaweza ikatuathiri kwa namna moja au nyingine tukapata ulemavu, tujikinge kwa namna gani. Kwa hiyo huduma ni siku moja. Kongamano ni la siku tatu, lakini huduma yetu itakuwa ni ya siku moja. Tafadhali usikose. Kwa pale hospitali ya rufaa ya Bugando, viwanja vile tutakapokuwepo, huduma itakuwa ni bure. Utamwona mtaalamu, utamueleza swala linalokusibu, atajua namna ya kukusaidia, na kama tatizo lako linahitaji huduma endelevu, basi atakuelekeza ni wapi upate huduma hiyo, kwa ambapo wataalamu watakuwepo.